Kwanza kabisa pende kuwasalimia waandishi wa habari, vyombo vya habari hapa nchini, lakini pia nitambue uwepo wa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege ndugu yangu Richard Mayongela, mkurugenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Paulo Rwegasha, kamanda wa polisi wa mkoa wa polisi wa Ilala, kamishna msaidizi wa polisi Salmu Abduli, pia tunaye meneja wa forodha wa uwanja wa ndege wa kimataifa Chaule Mimi. Labda tu niseme pende kualika waandishi wa habari kwamba kumetokea tukio hapa kwenye uwanja wa Julius Nyerere, uwanja wa kimataifa, kwamba tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2018 majira ya saa 10:30 jioni, Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania yaani TRA na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa pamoja wameweza kufanya kazi nzuri sana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika eneo la kuondokea abiria. Wakati wa ukaguzi wa mwisho waliweza kufanikiwa kumkamata abiria aitwaye Nada Zainun Ahmed El Buhari mwenye miaka 38, raia wa Sudani, mwenye passport namba P01563534, ambaye alikuwa anasafiri kwenda Nairobi kwa ndege ya shirika la Kenya yenye mruko namba KQ 485. Abiria huyo alishindwa kutoa taarifa ya fedha alizonazo kwa mujibu wa sheria ya utakatishaji wa fedha ya mwaka 2006 ambayo imekuwa revised 2012. Abiria huyo amekamatwa akiwa na fedha taslimu za Kimarekani hizi hapa ambazo kwa jumla yake ni 60,000 hela ya Kimarekani, yani dola ya Kimarekani. Lakini pia amekamatwa na hela hizi hapa ambazo ziko 3,410. Hizi ni paundi za Sudani. Ningependa aje hapa tumuonyeshe kusudi. Please. Ni huyu hapa ambaye amekamatwa kwa jina anaitwa Nabla Zainun Ahmed Abdulkal mwenye miaka 38 kama nilivyosema kwamba ni raia wa Sudani.
Naam, hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, na hivi sasa ni taarifa zinazotolewa juu ya kukamatwa wageni wawili.
Alikuwa anaenda Nairobi kwa ndege ya shirika la Kenya na alishindwa kutoa taarifa kama inavyosema sheria ya 2006 kama ilipitiwa tena 2012.
Mgeni mmoja ni mgeni kutoka Syria na mwingine ni kutoka Sudan ambao wamekamatwa.
Lakini vile vile alikamatwa abiria mwingine aitwaye Mohamed Belal Sadek mwenye miaka 31, raia wa Syria mwenye passport number
Mmoja amekamatwa na dola 60,000, mwingine amekamatwa na dola 10,000. Na hii ni taarifa zaidi inayotolewa hapa katika ukumbi huu wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam.
003-16L096876 ambaye alikuwa anasafiri kwa ndege ya shirika la Ethiopia yenye mruko namba AT 864 kuelekea Syria kupitia Addis Ababa akiwa na fedha taslimu naziona, akiwa na fedha taslimu za Kimarekani USD 10,000 ambazo pia naye alishindwa kuzitolea. Kwa hiyo huyu mtuhumiwa alipohojiwa alishindwa kuzitolea taarifa kwa mujibu wa sheria niliyoeleza ya 2006 na ambayo ilipitiwa 2012. Watuhumiwa wote wawili wamezuiliwa, yani wako chini ya ulinzi wa polisi ili jeshi la polisi liendelee kufanya uchunguzi wa kina ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kitu cha msingi kabisa tungependa kuwaambia umma kwamba Jeshi la Polisi linafanya kazi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye maeneo yetu yote ya mipakani na viwanja vya ndege. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa wafanyakazi wote na wadau wote kwamba tujitahidi kutoa taarifa kwa mtu yeyote tunayemtilia shaka, na hasa kipindi hiki ambacho watu wanasafirisha fedha kwenda kupeleka kwenye sehemu nyingine, kiasi ambacho kinahatarisha uchumi wa nchi yetu ambao ni uchumi wa kati wa viwanda. Kwa hiyo nipende kuambia hata tunapokuwa nasindikiza, toa taarifa mamlaka ya viwanja vya ndege, toa taarifa kwenye mamlaka husika. Kuna watu wa uhamiaji, idara ya uhamiaji, toa taarifa zozote unazomtilia shaka mtu ambaye ana maburungutu ya fedha anahamisha kutoka kwenye nchi yetu, kwa maana inaharibu uchumi wa nchi yetu. Lakini pia tungependa kuambia kwamba Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wananchi na hata wasafiri wengine wote, tutahakikisha kwamba tunafanya kazi ya pamoja kuhakikisha kwamba tunakomesha vitendo vya uhalifu kama hivyo, kama si kutokomeza kabisa. Lakini niwaambie wale wahalifu wa aina hii kwamba hatutasita kuwazuia wanapotaka kusafirisha hizo pesa na kuwakamata na kuwahoji, ili wasiweke eneo hili kama sehemu ya kupitisha fedha za kutakatisha ili kuharibu uchumi wa nchi yetu. Kwa kumalizia, niwaombe waandishi wa habari, peleke hizi taarifa kwa wananchi, peleke taarifa hizi kwa wasafiri wa aina yoyote ile kwamba kwenye viwanja au kwenye mipaka ya Jeshi la Polisi tunafanya kazi kwa ushirikiano, tunafanya kazi kama timu, kama mnavyotuona hapa. Mamlaka ya viwanja vya ndege wapo, mamlaka ya mapato wapo, idara ya uhamiaji wapo, jeshi la uhamiaji wapo, polisi tupo. Kwa hiyo tuko sehemu zote, lakini pamoja na wananchi. Kwa hiyo niseme kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu. Kabla sijamaliza, naomba nimkaribishe viongozi wengine tunaofanya kazi kwa pamoja, maana sisi tunafanya kazi kwa timu.
Na hizi ni taarifa zinazotolewa punde hivi sasa uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Ndugu wanahabari, labda na mimi nichukue fursa hii kutoa wito na rai kwa wasafiri wote, ama awe raia wa kigeni au raia wa Tanzania, endapo anasafiri ama kutoka nje ya Tanzania ama kuingia Tanzania, kama ana kiwango chochote cha fedha ya kigeni chenye thamani ya dola 10,000, chenye thamani sawasawa na dola 10,000 au zaidi, anapaswa kutoa taarifa kwenye idara ya forodha. Hayo ni matakwa ya sheria, na asipofanya hivyo ni kosa la jinai. Sasa anatoaje hizo taarifa? Anatoa hizo taarifa kwa kujaza fomu maalum akieleza utambulisho wake na kiasi cha fedha anachoingia nacho au anachotoka nacho. Hizo fomu anazipata wapi? Hizo fomu zinapatikana kwenye ofisi zote za forodha za mipakani, iwe ni mipaka ya anga kwa maana ya airport, au mipaka ya ardhi kwa maana mipaka ambayo tunapakana kati ya nchi moja na nchi nyingine, kama vile mpaka wa Tunduma kwa maana mpaka wa Tanzania na Zambia, au mpaka wa maji kwa maana ya bandari. Hizo fomu ziko kwenye ofisi za forodha. Akifika kama ni abiria anaingia atazipata hapo, kama abiria anatoka atazipata hapo. Na vile vile hizo fomu zipo kwenye website ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa anazipata hizo fomu, anazijaza, then anaziwasilisha kwenye ofisi ya forodha pamoja na hicho kiasi cha fedha ambacho anasafiri ama kuingia au kutoka nacho. Ofisa wa forodha atazihakiki, akiridhika ataruhusu huyo abiria aende. Sasa nipende kuwakumbusha na kuwatoa hofu wasafiri wote, kwa sababu Maanake kuna watu wanaelewa vibaya kwamba wanaogopa ukizitolea taarifa huenda hizo pesa zitachukuliwa. Unachopaswa ni kutoa taarifa tu na pesa yako utaondoka nayo. Kwa hiyo tutoe ufafanuzi kwamba kazi yako ni kuzitolea taarifa tu, pesa yako utakabidhiwa, utaondoka nayo. Sasa endapo sasa hutatolea taarifa, hilo ni kosa na lina adhabu yake ambayo adhabu yake ni kubwa tu ikitegemea na ukubwa na hiyo pesa ambayo hukuitolea taarifa. Kwa kutotoa taarifa ni kosa, na vile kutoa taarifa ya uongo pia ni kosa. Kwa tuombe sana wasafiri wote watimize matakwa ya kisheria, ni matakwa ambayo ni hayana ugumu wote. Kwa nidhani ni sahihi niongezee hapo ili kusudi kuwaepusha watu na kufanya makosa kwa kutokujua. Na nidhani ni sahihi niongezee hapo.
Nawashukuru wanahabari kwa kufika eneo hili. Mimi kama msimamizi wa shughuli za uendeshaji wa viwanja vya ndege, kwanza niwapongeze wafanyakazi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, kwa maana ya maafisa usalama wetu ambao wamefanya kazi kwa weledi, kwa uadilifu, lakini vile vile kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba wasafiri, wadau na maeneo yetu ya viwanja vya ndege yanabaki kuwa salama na kwamba vitendo vya kiuhalifu havina nafasi katika viwanja vyetu vya ndege. Kwa hiyo niwapongeze sana, licha ya ukweli kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu wakati mwingine, maana abiria nao kuwahudumia, hasa unapotaka kutekeleza wajibu wako kwa mujibu wa sheria, wanakuwa ni watata, lakini tunashukuru kwamba ushirikiano wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndivyo vinavyopelekea kuwa na matokeo chanya kama haya tuliyoona. Lakini jambo kubwa la pili, nitoe wito kwa wadau, wasafiri na wafanyakazi wote walioko katika maeneo ya viwanja vya ndege, tushirikiane na maafisa usalama wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, vyombo vya ulinzi na usalama katika kutoa taarifa stahiki ili vitendo vya kihalifu kama hivi visipate nafasi katika viwanja vyetu. Maeneo ya airport ni maeneo ambayo yanatoa taswira ya nchi yetu, kwa hiyo yasitumike kama uchochoro wa kupitisha nyara za serikali, dawa za kulevya, fedha haramu ama matukio aina yoyote yale ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani ama ukiukwaji mkubwa wa sheria za nchi yetu. Lakini jambo la tatu na la mwisho, niombe wananchi wote, niombe pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama tufanye kazi kwa weledi, kwa sababu tusipofanya kazi kwa weledi na uadilifu wa hali ya juu, matukio kama haya yangeweza kupata nafasi katika maeneo yetu. Sasa taswira ya nchi kwa ujumla, mwisho wa siku inaharibika. Kwa hivi nia yetu ni njema na lengo letu ni zuri, ni kuhakikisha kwamba hatutumiki kwa namna yoyote ile katika kufadhili ama kuwezesha shughuli za kiuhalifu zifanyike katika maeneo yetu. Na hii ni moja ya ushahidi kwamba vijana wetu sasa wanapata mafunzo stahiki, lakini kama ambavyo nimesema wiki iliyopita kwamba bado tunajenga uwezo wa kuwa na vifaa vya kisasa, kwa sababu vitu kama hivi vinagundulika kupitia kwenye mashine zetu za ukaguzi, lakini vile vile na mafunzo kwa wafanyakazi ili kuweza kubaini vitu kama hivi. Lakini kikubwa zaidi kuliko vyote ni ushirikiano mkubwa wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru wenzangu ambao katika jambo hili tumeshirikiana na katika matukio mengi yamefanyika. Niwaombe kama ambavyo msemaji wa Jeshi la Polisi amesema, mtu asithubutu tena kuja kujaribu kwa namna yote ile akidhani kwamba airport tumelala. Ulinzi na usalama katika viwanja vyetu vya ndege ndio unazidi kuimarika, na kila siku matukio kama haya yanatuimarisha zaidi na kuwa na mbinu bora zaidi za kupambana na uhalifu. Kwa hiyo mtu asije akathubutu akidhani kwamba atapata mwanya wa kufanya vitendo vya kihalifu ama kufanya matukio yanayoashiria uvunjifu wa amani. Nawashukuruni sana na asanteni kwa kusikiliza.
Kuna maswali? Hamna. Thank you. Congratulations. Umeongea vizuri. Nashukuru sana. Yes. Ngoja wakaskani alafu ndo nani wakutumie. Nani? Waskani alafu ndo watumie hapo. Skani watumie hapo. Ngoja waskani watawapa. Walikuwa wanataka nani?